Sitachoka kamwe kumtumikia Yesu wangu siku zote. Mimi nitaimba sifa zako Bwana milele na milele. Sitachoka kamwe kumtumikia Yesu wangu siku zote. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Uhai wetu uko kwako Bwana, ndiyo maana twakusifu kila tunapotembea humu duniani, ndiwe mlinzi wetu. Uhai wetu uko kwako Bwana, ndiyo maana twakusifu kila tunapotembea humu duniani, ndiwe mlinzi wetu. Sote tuamke kwa shangwe vigelegele, tukimsifu Mungu wetu aliye juu. Tutembeeni kwa ushujaa, sababu tuna kiongozi. Hatua kwa hatua anatuongoza hadi tufike mbinguni. Hatua kwa hatua anatuongoza hadi tufike mbinguni. Sote tuamke kwa shangwe vigelegele, tukimsifu Mungu wetu aliye juu. Tutembeeni kwa ushujaa, sababu tuna kiongozi. Hatua kwa hatua anatuongoza hadi tufike mbinguni. Hatua kwa hatua anatuongoza hadi tufike mbinguni. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu.
Wapenzi wapendwa, na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Hamjambo. Mungu yu mwema. Nataka niseme kwamba Mungu wetu amekuwa mwaminifu tena. Ikiwa ni siku ya Sabato takatifu, ametupatia ulinzi katika juma hili lote, na tumefika siku ingine ambayo tumekuja hapa kwa faraja kuu ili tupate kuunganika pamoja na Mungu wetu. Kwa hivyo nataka niende kuzungumza siku ya leo ili nipate kuwaunganisha pamoja na Mungu wenu na Mungu wangu pia. Na kwa hivyo nataka tuombe kabla hatujaendelea. Baba wetu na Mungu wetu, ni siku ingine, juma lingine mpya ambalo umetupatia kufika, na sasa tunaingia katika mafundisho ili neno lako lipate kusikika. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia jambo muhimu sana ambalo ni la faida kubwa kuhusu wokovu wa mwanadamu. Kwa hivyo tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze. Tunaomba Yesu Kristo unyenyekevu ili utakatifu wako upate kuonekana miongoni mwetu na hatimaye tupate kuhesabiwa kuitwa binti na wana wako. Tufundishe mpaka tamati. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu wapendwa, siku ya leo ningependa nizungumze jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu kuhusu maisha yako na Mungu wako. Unajua kwamba mwanadamu kabla hajakuwa mwanadamu, ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu apate kuumbwa kwa mfano wa Mwenyezi. Kwa hivyo Mungu aliumba vitu vyote vile kwa kusema na kila kitu kilikuwa kinaonekana. Lakini alipofika siku ya sita, Biblia inatuelezea kwamba akasema, sasa hebu na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kumaanisha kwamba mwanadamu, wewe pamoja nami tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe ni kiumbe ambacho ni viumbe vya maana sana mbele ya Mwenyezi, kwa sababu Mungu ako na thamani kubwa sana katika maisha yetu. Biblia inasema kwamba wakati mwanadamu alikuwa ameasi, Mungu akamwacha hivyo, lakini akawa na mpango mwingine, akamtuma mwanawe Yesu Kristo ili akuje afe kwa ajili yako, afe kwa ajili yangu, na hatimaye hili kwamba lile andiko na tamko la Mungu alilosema kwamba mwanadamu akiasi kifo atakufa, ilimubidi Mungu mwenyewe akufe, mwanawe Yesu Kristo akakuja akafa ili mwanadamu apate kuhesabiwa haki. Kwa hivyo siku ya leo nataka nizungumzie jambo muhimu sana kuhusu Mungu na nadhiri zake, au Mungu na ahadi zake. In English we say God's promises. You know, Mungu amekaa na wanadamu tangu uumbaji, na katika wakati wote na wakati wowote ule hakuna jambo ambalo Mungu amelitekeleza pasipo kumwambia mwanadamu chochote kila ambacho kitafuata, kama mwanadamu hawezi kukaa kulingana na maagizo yake. Ndiposa hata siku ya leo tumekuja hapa ili tupate kuzungumza neno hili. Pengine tumesahau nadhiri na ahadi za Mungu kwetu. We have forgotten God's promises. And that's why today I'm here to share with you this word. Ili tupate kuona ni lipi lile Mungu anataka tupate kulijua. Kwa hivyo wakati mwanadamu alikuwa ameasi, Biblia inatuelezea kwamba Mungu akawa na mpango. Yesu akakuja akakufa. Na alipokufa, Biblia inaelezea kwamba alifufuka. Na tena alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Na katika hali hii yote alikuwa anawafundisha. Na mambo alikuwa anawafundisha ndio hayo mambo sasa nataka niwaelezee. Lakini kabla Yesu hajapaa, alikutana na wanafunzi akawaelezea. Akawaambia wakati umewadia anapowaaga ili arudi kwa Baba yake mbinguni. Lakini aliwaambia kwamba hata waacha kama mayatima. Unajua mayatima ni wale watu ambao hawana wazazi. Wazazi wamekufa, sasa watoto wanakaa kana kwamba hawana msaada wowote. Na wanafunzi wakati Yesu alikuwa anaenda, Biblia inaelezea kwamba walihuzunika sana, kwa sababu walikuwa wamekaa na Yesu kwa muda mrefu. Alikuwa anawafundisha, alikuwa anawaombea. Biblia inasema kwamba ikafika kipindi cha kuagana. Sasa Biblia inatuelezea kutoka kitabu cha Yohana ni 14 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja mimi nanyi, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hili ni jambo la maana sana. Kwa hivyo kuna nadhiri hapa mbili Yesu alikuwa amewapatia wanafunzi wake katika fungu hili. Biblia inasema Yesu aliwaelezea kwamba ameenda kuwaandalia mahali.
Kwa hivyo there is a promise of a very noble place that Jesus had gone to prepare for us. Kuna nadhiri Yesu alitoa kwa wanafunzi wake. Akawaambia kwamba ameenda kuandalia mahali. Hata uwe huna kitu, hata uwe ni maskini, Biblia inatuelezea kwamba kuna mahali pako pale Yesu alienda kukuandalia. Kwa hivyo na kuna ahadi ingine aliongezea juu yake. Tena anasema kwamba atakuja. Kwa hivyo ndugu mpenzi, nataka nikuelezee kwamba kuna vitu viwili ambavyo mwanadamu anatarajia. Wewe na mimi kuna vitu viwili tunatarajia. Ahadi ambazo Mungu alitupatia. Mimi ninatarajia mahali pangu. Sijui kama wewe unatarajia mahali pako. Kwa sababu Yesu ndiye alituelezea kupitia kwa wanafunzi wake, akatuambia kwamba nimeenda kuandalia mahali. Kwa hivyo kuna mahali ambapo tumeenda kuandaliwa, na zaidi mno kila mmoja Biblia inatuelezea kwamba hakuna sehemu yake. Kwa hivyo kule hatutakuwa na matajiri, hatutakuwa na maskini. Ijapo hapa duniani kuna tofauti kulingana na vile watu wanakaa. Mungu anatuambia tukifika pale hatutakuwa na tofauti hizo. Hajasema ni mahali haina gani ametuandalia. Lakini what I trust, because God says sisi sote tumetoka kwa Adam na sisi sote tumehesabiwa kuwa wenye dhambi, na Yesu akakuja akakufa kwetu sisi sote. Basi hapo ni kumaanisha kwamba mahala ambapo ameenda kuandalia, ameenda kuandalia mahali sawa wewe pamoja na mimi. Keep and long for that promise. It is something that is very much influential. Kitu ambacho kina mvuto sana katika maisha ya mwanadamu. Mungu amekuelezea kwamba kuna sehemu yako ambayo amekuandalia, na hiyo sehemu ni ya wale ambao ni watakatifu, wale ambao wamekubali kifo cha Yesu Kristo, kwamba deni lao la dhambi lilikuwa limelipwa. Na tena kuna kitu kingine ninatarajia. Mimi ninatarajia kurudi kwake Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ndio nadhiri alikuwa ametujulisha kupitia kwa wanafunzi wake kwamba kuna wakati atarudi. Atakuja kurudi kufanya nini? Atakuja kurudi ili atuchukue mahala ambapo alienda kutuandalia. Kwa hivyo ndugu mpenzi, sitaki ukae kana kwamba hujui jambo lolote lile ambalo Mungu anataka ulijue. Ninataka ukae ukijua kwamba kuna jambo ambalo Mungu atakuja kutekeleza kwako. Kuna sehemu yako ambaye anakuja kukupatia na tena hatakuja. Kwa hivyo unapokaa usikae kana kwamba you've really reached. Nataka nikuambie kwamba umejenga nyumba nzuri, ndio. Umesomesa watoto, ndio. Unakula vizuri, ndio. Unalala vizuri, ndio. Lakini haujafika. That is something I want to remind you. Haujafika. Yesu anataka kukuambia kwamba hatakuja, na yeye hatakuja kukuchukua mahali yeye atakuwa na wewe utakuwa hapo. Kwa hivyo kama huko mahala hapo ulijitengenezea mwenyewe, ukajitengenezea nyumba, ukajenga mwenyewe, vyakula unakula ni vyako, hapo haujafika. Kuna mahala ambapo Mungu anataka ufike, hapo sasa upate kuwa mkamilifu. Kwa hivyo the promise of God is that there is a very precious place amekuandalia, na tena is coming to take you there. In fact, unaposoma katika kitabu cha Isaia, Mungu hakuna jambo lolote lile ambalo analitekeleza pasipo kumjulisha mwanadamu. Unaposoma katika kitabu cha Isaia ni 40 fungu lake, ukianza mstari wa 10 mpaka 11, kuna jambo hapo nataka nikusungumuzie, nataka nikuambie ili uone ni nini Mungu anasungumuza kuhusu maisha yako, kuhusu nadhiri zake kwako, kuhusu ahadi zake kwako, kuhusu the promises that he had laid to you. The Bible says in Isaiah 40 verse 10, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake hi pamoja naye, na ajira yake hi mbele yake.
Wapenzi, ni jambo la kuthamani, kwa sababu Biblia inasema kwamba vile imeelezea katika Agano Mpya, kitabu cha Yohana, Biblia imesema kwamba Mungu hatakuja na yeye kupitia kwa nabii Isaya, naye amesema tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Najua wakati ule Yesu alikuja, halikuja akufe, kumaanisha kwamba ushujaa wake hukuonekana, kwa sababu alizaliwa na mtu kama wewe, alizaliwa na mwanamke kama wewe, alikuwa amelelewa na papa kama mimi, Yusufu pamoja na Mariamu wakamlea. Lakini the Bible says is Jesus is coming this time round, is coming as a king. So the king is coming. God is clinging to his promises. Mungu anakaa katika nadhiri zake, katika ahadi zake. Anasema tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mnajua vile shujaa anakuja? Shujaa anapokuja ana mahali pake pa kukaa. Shujaa hakai kitu chochote kile, hakuna mahali pake. Kama nchi yetu tukufu ya Kenya, tunajua kwamba kuna shujaa mmoja ambaye ni kiongozi wetu, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta. Hicho kiti hakuna yeyote yule ambaye anakikalia. Mtu anakikalia pale wakati kura imepigwa, wakati huyo kiongozi ameondolewa, basi ndio wengine wanatamani kuingia wakae. Lakini at the meantime, wakati yeye ndiye wako katika usukani, yeye ndiye shujaa, anakaa katika kiti chake State House. And that is the very thing that God has given us. God has said is coming as a king. Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake ndio utamtawalia. Tazameni, thawabu yake hi pamoja naye. Thawabu ya Mungu iko pamoja naye, ujira wake huko pamoja naye. For the Bible inasema kwamba na ajira yake i mbele yake. Therefore, as God is coming, kwa vile tumeangalia kutoka kitabu cha Yohana, Mungu akasema, tazama, nimeenda, siwezi kuwacha kama mayatima, kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Tuko na Roho Mtakatifu anatuongoza siku ya leo. Mpaka wa leo hivi Roho Mtakatifu anakuzungumzia. Hata vile naongea pamoja na wewe, Biblia inasema kwamba haujapata ujira wako. Hiyo yenye unayo ni ile Mungu anazungumza kwamba yeye ndiye anakupatia nafasi. Kutoka kitabu cha Deuteronomy 8 verse 18, the Bible says God is the one who gives you power to become rich. So if you are rich, you have not reached. Nataka nikuelezee ndugu mpendwa kwamba Mungu ako na ujira wake ambaye anakuletea na mkono wake ndio utatawala. Therefore, the prophet Isaiah is telling us that we should not be comfortable in our comfort zones. God is coming. God is coming, my dear brother. My sister, God is coming. My mother, my father, God is coming. And is coming with his reward. Kwa hivyo Biblia inataka ituelezee, na mimi sitaki ni kuaje pasipo kujulishwa hili jambo, kwamba Yesu anakuja. Uwe nyumbani, Yesu anakuja. Uwe kitandani unalala we mgonjwa, Yesu anakuja. Uwe unaomboleza kwa sababu ya kifo cha mpendwa wako, Yesu anakuja. Uwe unafanya biashara, Yesu anakuja. Uwe unasoma, Yesu anakuja. Uwe umefika, wewe ni mzee, Yesu anakuja. Wewe ni kijana, mtoto, Yesu anakuja. And that is the promise that I want to remind you today. Watu wamekaa kana kwamba wamefika. Haujafika. Biblia inasema kwamba Yesu atakuja. Utakuwa umefika wakati umefika mbinguni, na utakuwa umefika na kumaliza mwendo wakati umepokea ujira wake Mwenyezi, kwa sababu hatakuja na ujira wake kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. So the central theme of the entire Bible is salvation and restoration of mankind. Katika Biblia yote hakuna jambo lolote lile ambalo Mungu analizungumza pasipokuwa Mambo mawili. Moja ni salvation, wokovu wako. Kwa hivyo ndugu, nataka nikwambie kwamba Mungu anataka ufike ukiwa umepokea wokovu wako. Na wokovu wako hauwezi kuwa kamilifu kama haujafika mahali pale Yesu aliendelea kukuandalia. Na tena kuna ile ujira ambayo unataka kupokea ambayo ni maisha ya milele. And therefore we must be able to accept this salvation and the restoration of mankind. Unajua uko katika hali yako ya dhambi, vile ulianguka, kama si Yesu aliyekuwa katika sehemu yetu akakuja akakufa kwa ajili ya dhambi yako pamoja nami, sasa tunahesabiwa kuwa watu huru. Biblia inasema kwamba you must have to make a choice. You must have to make a choice. Ni lazima huwe na chaguo, kwa sababu salvation is there, yes, but have you accepted Jesus Christ as your personal savior? That's a question altogether. And have you reformed from your former deeds that made Christ to come and die for you, ili upate kuwa umehesabiwa kuwa mwenye haki? La sivyo haujafika. Kwa hivyo ndugu mpenzi, nataka nikuelezee kwamba God is preparing to do a great thing he has never done. After you have received your salvation, the Bible records he will wipe away tears from all your eyes. All your eyes. There will be no mourning. Hakuna kilio tena. Biblia inasema kama Yesu hajakupangusa machozi kutoka machoni pako, haujafika. Kama unaendelea kulia, uko na pesa lakini we ni mgonjwa, uko na pesa lakini wewe hauna amani, basi haujafika. Biblia inasema kwamba the time you are crying, vijana wanakusumbua, watoto wako, mke wako anakusumbua, amekutoroka, mume anakusumbua, hauna amani. Jirani yako anakufuruga, kukufitini tu, unadharauliwa, hauna kitu, wewe si msomi. Biblia inasema kwamba you are still crying. But time is coming when God will wipe away all tears from your eyes. It is when the time you will be able to say that you have reached. Nataka nikuelezee ndugu kwamba katika kipindi hiki unastahili kujiandaa katika nadhiri za Mungu. Unastahili kujiandaa katika kupokea wokovu huo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amesema hilo kwamba hatakuletea ujira wake na yeye mwenyewe ndiye atatawala. Haleluya! Mungu mwenyewe ndiye atatawala. Wache hiyo mambo unajitawala wewe. Watu wengine ni wale ambao wamepewa uongozi. Mungu amekuweka mamlaka mahali popote pale. Wewe ni kiongozi, unajitawala and you are oppressing those people you are serving. Nataka nikuelezee wakati Yesu alikuja, he came to serve. He was a servant. That's why he could be able to assist the man from death. Lakini this time round is not coming to die. He's not coming as a servant. He's coming as a king. How do you use the position that God has given you? Which reward will you receive? If you have been given a very special office, lakini umekaa huko wewe ni mkorofi, wewe umeingia ofisi na ufisadi, you are undermining those people are below you. Wewe ni departmental leader wa kanisa, wewe ni kiongozi wa kanisa, wale wengine huwaoni kama ni watu. Biblia inasema kwamba the reward you have is perishable, but you are waiting for a reward that you will be able to stand. Therefore, we are looking for that great day when God will wipe away all our tears from our eyes. Death will not be there. Poverty will not be there. Enmity will not be there. Everything will be worked upon to God's principles. Kwa hivyo nataka nikuambie ndugu mpenzi kwamba Mungu anakuhitaji siku ya leo, so that you close over, you exchange the masters. I know you have your master, selfishness. I, mimi, mimi. That was the language the devil was using when he was in heaven. Want to tell you, God wants you to close over and come to his purpose so that you will be able to receive eternal life. Katika mstari wa 11 kitabu hicho cha Isaya 40, the Bible Biblia inasema kwamba atalilisha kundi lake kama mchungaji.
Atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Mungu anakuchukulia kama kondoo ya malishoni yake. Mungu anakuchukulia kama mradi wake ambayo anauongoza yeye mwenyewe. Anasema kwamba atalilisha kundi lake kama mchungaji. Kwa hivyo leo hivi nataka nikuambie kwamba Mungu anakuhitaji. Mahali hapo unakula hapo, mahali unalisha hapo, mahali unakunywa maji hapo, labda Mungu anakuhitaji. Maybe you are mispositioned and God is calling you back. He is telling you He is the one to lead you into green pastures. Then anasema kwamba atakuwa anakubeba we mwenyewe katika kifuani mwake, na wewe atakunyonyesha kama mtoto na atakuongoza polepole. Katika dunia tuko na viongozi wanakimbisha watu. Wait, wait. Mtu anakuambia ha, ha. Yani unakimbishwa hapa na pale, eh? Katika kipindi hiki cha COVID, rais wetu ametoa hakikisho kwamba ikifika saa 2 kila mtu ako nyumbani pake. Lakini ukaenda ukachelewa, ukapata jamu njiani, gari ikavunja gurudumu, shida ikawa pale, mvua ikanyesha, lakini unapokuja unapata askari njiani. Wanakukimbisha, unachapwa, unatukanwa. Kwa nini? Hao ni viongozi ambao wanatumia mamlaka yao vibaya. Lakini Mungu wetu akiwa ndiye mchungaji, badala ya kukimbisha wakati utakuwa umefika mahali pale ameenda kukuandalia, atakushika mkono kama mtoto yule ambaye alikuwa anatambaa. Biblia inasema atakuchukua pole pole, pole pole, atakuchukua pole pole, atakufundisha, atakuonyesha vile hiyo nchi mpya itakuwa inakalika. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nataka nikuelezee na nikuambie kwamba Mungu ni Mungu ambaye anataka kusaidia watu wake, na ni Mungu ambaye anataka watu wake wasikae na shida. Kwa hivyo nataka nilete jambo hili kwako. There is something that is making man to suffer. Problems are everywhere, but don't worry, those are there for a very short season. Those are there for a very short season. Katika kitabu cha Isaya ni 25 fungu lake ni 8 ufike fungu la 9. Kuna jambo ambalo Mungu hatafanya kwa wale ambao atakujia. Anasema kwamba fungu lake la 8 ya Isaya 25 fungu lake la 8, Biblia inasema kwamba amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliye mungoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mungoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya! Mungu anasema kuna jambo ambalo atalitekeleza wakati utakuwa umefika. La kwanza, atakuwa ameangamiza mauti yote. Hakuna mtoto atamkosa baba yake. Hakuna baba atamkosa mke wake. Hakuna mama atamkosa mume wake. Hakuna yeyote atakuwa amekosa mwingine. The Bible says kwamba amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu yao ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Mungu wetu ndiye Mungu wako. Ndugu, nataka nikuelezee kwamba no matter you are suffering at the present time, God is coming to deal with the greatest enemy, and the last enemy that God will destroy is death. And that's why unaona tunavaa barakoa, eh? Tunasumbuka, eh? Tunavaa barakoa, lakini we are doing this ili tupate kuondoa Shida yenye iko mbele yetu, na hiyo shida ni kifo. But God has given us a promise that the last enemy that he will do, he will be able to do away with what we call death. Na aibu yote watu tunayo. Watu wanakuwa na aibu ndogo ndogo, watu wanakuwa na aibu kubwa kubwa, lakini Mungu anasema hatakuondolea hiyo aibu. Sijui ni aibu gani unayo. Mume amekutoroka, mke amekutoroka, watoto wamekuwa wezi, watu wamekuacha kwa kijiji, hujulikani kwa kijiji, hauna pesa ya kutosha, hauna nguo ya kutosha, mahali unakaa hauna nyumba, hata chakula unayo. Kwa hivyo uko na aibu nyingi. Hata wakati munaalikwa, wewe ni mtu wa kukaa chini, wengine wakikaa kwa kiti. Mungu anasema kwamba aibu hiyo hatakuondolea. Biblia imesema kwamba katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja atusaidie. Kumaanisha kwamba msaada wako hu katika mikono ya Bwana. God has promised, as you cross over from your master who is the devil to your master who is God, all your shame and all your problems will be done away with. Alafu anatuambia siku hiyo tutasimama na kusema huyu ndiye Bwana tuliyemungoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. And this is the God that I want to tell you is coming. Na anakuja na ujira wake. Na ujira wa Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo it is good that you receive God's righteousness. Wema wa Mungu kutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe. You have been saved not because you have done anything good, but by the grace of God, you've been adopted to become his child. Kwa hivyo simama pamoja na mimi ili tupate kusema huyu ndiye Mungu wetu tulikuwa tunamtazamia, ili tupate kushangilia pamoja. Kwa hivyo God never wanted man to suffer. It was not the obligation, it was not his prerogative kuona kwamba mwanadamu anateseka, but there was a choice to be made. In the book of Genesis 3 verse 15 to 17, God had given man a choice, kwa sababu aliweka uadui kati ya shetani na mwanadamu. Basi akasema mwanadamu anapokutana na ile nyoka au choka lile ataliua na kuangamiza hilo choka kwa kumpiga katika nini? Katika kichwa chake. Basi na Biblia inasema kwamba uadui ukakuja na lile choka kama linampata huyu mtu, naye limuume wapi? Kisigino. Therefore there is no relationship between the devil and the man. God has given you a choice. And the choice that God has given you is to invite you to close over, come over to enjoy his promises. And God has put enmity between Satan and man, and still you are the friend to the devil. Let me tell you one point. Watu wamependa pesa, ndio. Umaskini sio kitu kizuri, lakini ujue kwamba jambo la kwanza lenye limfanya Yesu aanguke msalabani ni kwa sababu ya fedha. Yule ambaye alikuwa Pilato aliwaendea, akafanya hesabu, akafanya karama, pesa yenye alikuwa apewe ili apate kumsaliti Yesu. Therefore man is good, but let not man be your master. You may end up being misled and you may end up being missing the promise that God has given you. And God is now inviting man to the great feast so that man may be saved in his glorious kingdom. So that man may be able to enjoy whatever God has said. In the book of Matthew, Matthew 22, verse 2 and 4. The book of Matthew 22, the Bible says, starting verse 2 and to verse 4. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. 4. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walialikwa, tazameni, Nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini nataka nikuambie kwamba wakati alikuwa amewaalika, inaonekana kwamba wote walikataa. Wote walikataa. Kwa hivyo ndugu, hata na mimi siku ya leo nakuambia kuna vinono ambavyo Mungu amekuandalia. Kuna vinono Mungu amekuandalia. Mungu anataka kuondoa katika aibu na unakataa. Uenda ukakataa. Waniona kama nafanya mchezo. Lakini nataka nikuambie kwamba Mungu anataka kukuelezea kwamba kuna vinono vile ambavyo amekuandalia. Na hizo vinono anataka upate kufurahia, ili upate kuwa pamoja na yeye. Unaposoma katika mstari wa 9 katika hicho kitabu cha Mathayo 22, Biblia inasema basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wake wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka niwaelezee that God is kingdom will not miss those ones who are to be there. Mungu amekupatia nafasi kama vile alikuwa amewapatia wale Wayahudi wakafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. But the Bible says that God extended the chance. Akaenda mpaka kwa wale watu wa mataifa. Mpaka watu wa mataifa na wao wakakuja kuingia ndani. Na mimi nataka nikuambie kwamba God is there for you and God wants to do away with anything that will hinder you. Mungu amempatia mwana wake kwetu sisi, akamtoa kwetu, akafa kwa ajili ya dhambi yako na mimi. Kwa hivyo it is your choice. Crossover. And when you read from the book of Revelation 21 verse 4, and the Bible says he will wipe away every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the whole has passed away and the new has come. Therefore, brothers and sisters, nataka nikuambie kwamba Mungu hako na jambo moja ambalo anataka kukuzungumzia, kwamba is doing away and eradicate away what we call death. Don't be afraid ya kifo. Kifo sio kizuri. And unaposoma katika kitabu cha Zaburi 37 fungu lake ni 29, inasema turn from evil and do good, then you will dwell in the land forever. Watu wa Mungu, acha dhambi, acha kufanya maovu. Kama unataka kukaa mahali pale Mungu alienda kukuandalia, nataka nikuambie kwamba Mungu anasema turn away from evil and do good, and you will dwell in the land forever. From the time the Lord declared to the shepherd that there is enmity, that I will put enmity between you and my people, there remains now the choice for man. And the Satan has known that. He has never hold the inhabitants of the world. Tangu Yesu akuje akufe, Shetani hajakuwa na furaha, anang'ang'ana dunia, lakini ukweli ni ule Mungu anataka tupate kukaa katika mkono wake. And because of time, nataka niongee kwamba Mungu anakuhitaji. Nataka ndugu nimalize na mambo yale ambayo Mungu anatuambia katika kitabu cha Jeremiah 25 verse 5, Turn now each of you from your evil ways and your evil practices, and you can stay in the land the Lord God give you and your fathers forever and ever. Have you chosen your own way? That's the question now I'm asking you. Because the Bible says, Jeremiah 25 verse 5, Then now each of you from your evil ways and your evil practices, and you can stay in the land the Lord give to you and your fathers forever and ever. Swali ni ile sasa, je, umechagua kufanya hilo? Unaposoma kitabu cha Yohana 6, kuna mambo ambayo inasema, lakini nataka nizungumzie niseme kwamba crossover. This is the time when you need to choose to cling to God's promises. Ni ombi langu kwamba Mungu atakusaidia ili uwe unasubiri kurudi kwake mara ya pili, na tena unasubiri kupokea ujira wake, na Mungu wetu akubariki. Tuombe pamoja. Baba na Mungu wetu aishiye mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu tumeona nadhiri zako na ahadi zako ambazo umetupatia kama watu wako. Tunaomba Mungu wetu tusaidie neno hili ambalo tunakaa nalo la kutuumiza na kutuletea mambo ambayo sio ya furaha kwetu, kutuletea machozi. Tunaomba Mungu wetu tusaidie. Tunajua kwamba shetani hafurahi. Ulileta uadui kati ya mwanadamu na shetani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kukuchagua we Mungu wetu, because you have promised utatupangusa machozi yote. Mungu wetu tunaomba utusaidie so that we may be able to choose eternity, so that we may be able to cross over from the devil into your position, Jesus Christ, who is our Savior. Ili tupate kusoma na kusema wewe ndiye Mungu wetu, tulikuwa tunakusubiri. Mungu tusimamie na ukuje na utuchukue nyumbani. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mimi nitaimba sifa zako Bwana milele na milele, sitachoka kamwe kumtumikia Yesu wangu siku zote. Mimi nitaimba sifa zako Bwana milele na milele, sitachoka kamwe kumtumikia Yesu wangu siku zote. Wengi wamo vitandani hawajiwezi, wengi wamo makaburini hawaongei, lakini mimi niko hai, nitakusifu milele. Kwa nafasi hii Baba umenipa, sitakuaibisha Yesu wangu. Kwa nafasi hii Baba.